Kabisa ni saa 5 na dakika 26 hivi na nakaribisha katika mada yetu ya leo. Kwanza nianze na swali ambalo tunalirusha hewani, tunakuuliza je, kuongezeka kwa bajeti za ziada kwa serikali ijayo kutaathiri ama kutakuathiri vipi kama Mkenya? Manake ni ahadi nyingi tu anazozitoa kuhusiana na mambo ambayo wangependa kutekeleza, iwe ni miradi ya kukwamua masuala yanayomkera mwananchi, lakini itabidi basi kuwe na pengine bajeti za ziada. Sasa bajeti hizo zitakuwa na athari gani kwa kweli, ikizingatiwa kwamba bajeti ilisomwa wiki iliyopita tu na Waziri Ukur Yatani. Kwa hivyo ndio masuala ambayo tutakuwa tunazamia leo. Mtazamaji, tunasema asante sana kwa kuwa pamoja nasi, endelea kuwa nasi. Hivi sasa studio nataka nimkaribishe mmoja wa wageni wetu ambao wapo katika mada yetu ya leo, Bwana Odhiambo Ramogi. Karibu sana katika studio zetu. Ni mwana uchumi, ameshiriki katika masuala mengi tu kujihusisha na vyama vya kisiasa, kuweza kuchambua na kupiga chapa masuala ya kiuchumi. Kwa hivyo asante sana, na vile vile tutakuwa naye mgeni wetu mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Profesa Hezron Mogambi, atakuwa pamoja nasi muda mfupi kutoka sasa, lakini anayejiunga kupitia masuala ya kimitandao ni Tony Mwite pia vile vile anaungana nasi kutoka kaunti ya Laikipia, hususan mjini Nanyuki. Tony, asante sana kwa kujumuika nasi, na vile vile tutakuwa tunajumuika na wanahabari wetu na wananchi kwa jumla. Lakini kabla ya kuanza hivyo, tuanze na hisia za wananchi kuhusiana na gharama ya maisha kupanda na jinsi bajeti inavyomwathiri kwa kupitia taswira ya taarifa iliyofanywa na Gatete Njoroge wiki iliyopita wakati bajeti ikisomwa.
Mtaa wa Mukuru Kayaba, Nairobi. Grace Omondi anawasili katika duka hili kununua vifaa anavyohitaji nyumbani. Leo akihitaji mchele, sukari na unga wa ngano. Anamkabidhi mhudumu shilingi 500 na kupokezwa salio ya shilingi 70. Grace anaondoka na kuelekea nyumbani kuandaa chamcha.
Hizo kitambo ningerudishiwa change ya 150 ambayo inaweza kusukuma mpaka kesho. Kwa hivi leo unarudishiwa 270, hata haitakutosha kukula sapa. Kwa hivyo maisha imekuwa magumu.
Kulingana naye, unga wa ngano aliokuwa akinunua shilingi 130 mwaka jana, leo ananunua kwa shilingi 160. Mchele aliokuwa akinunua shilingi 100 kwa kilo, sasa ananunua 140, huku sukari ya shilingi 115 ikipanda hadi shilingi 130.
Supermarket is very high, hatuwezi enda huko. Hizi maduka zingine unaweza pata different ya shilingi 40, 20. Cooking oil tunanunuanga tu lita moja ukiwa na uwezo, sana sana nusu, na hiyo lita moja ni 300. Ukienda supermarket ni 365.
Grace anayerai serikali kupunguza bei ya bidhaa, anaimani kuwa suluhu lipo mikononi mwa wananchi wanaopaswa kuchagua viongozi watakaobadilisha hali ya maisha. Ni hali ambayo pia wachuuzi wanakumbana nayo, kwani bei ya bidhaa inabadilika kila uchao.
Hii sweet nilikuwa nanunua 300, sasa hii ni 330. Sasa unaona ile faida yangu imepunguzwa.
Tuseme umenunua unga leo, umenunua 1400, umeuza 1500. Ukienda kununua tena unapata ni 1600. So inabidi unarudi kwa mfuko uongeze 100 juu ya ile faida ulipata.
Wanapokagua bajeti ile waweze kurudishia wananchi bei ya bidhaa zile chini kidogo.
Kulingana na shirika la takwimu za taifa, bei ya bidhaa muhimu zilipanda maradufu kati ya Januari mwaka jana na Januari mwaka huu. Ripoti hii ikionyesha kuwa bei ya petroli iliongezeka kwa zaidi ya shilingi 23, bei ya unga wa ugali kwa shilingi 9 na ule wa chapati kwa shilingi 19, bei ya mboga kwa kilo ikiongezeka na shilingi 10 miongoni mwa bidhaa zingine. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Bila shaka ni taarifa ambayo inatupa taswira tu ya hali ilivyo, na si hapa Nairobi, si maeneo machache, ni kila sehemu ambapo mwananchi analilia matatizo. Bwana Odhiambo Ramogi, kabla sijakwenda kwake Bwana Tony Mwite, kwa sasa hivi tunasikia wanasiasa wanapiga hatua kila mahali wakitoa kampeni za kadhalika. Yupi umemsikia Akieleza kinaga ubaga mpaka kufikia sasa katika miungano hii ya kisiasa ambayo anaweza kumrahisishia maisha mama kama yule aliyezungumzia matatizo. Kubadilika kwa bidhaa shilingi 40 si kitu rahisi kwa mtu ambaye anajitambua kama mlala hoi.
Kwanza kabisa niseme asante kuwa nami, na pili, ni kweli ya kwamba bei ya bidhaa imepanda na kila Mkenya analalamika ya kwamba bei ya bidhaa iko juu sana, kwa sababu ulivyosema difference ya shilingi 40. Tukirudia sasa katika ile mipango ama miungo ya kisiasa, kwanza tuseme ya kwamba bajeti iliyosomwa haikuangazia jinsi ya kupunguza hii bei, kwa sababu kwanza nilitarajia ya kwamba bei ya mafuta itashuka, sababu bei ya mafuta ikishuka, bei ya bidhaa nyingi zitashuka. Na hii sikuona kwamba waziri ameleta maneno ya tax ama ushuru ya mafuta kupungua. Kwa hivyo mimi ninatarajia kwamba serikali itakayoingia mwakani itakuwa na busara ya kuhakikisha kwamba tumepunguza bei ya mafuta. Na wakati ule ule, of course, mrengo wa Azimio wamesema ya kwamba watatoa shilingi 6,000 kwa vijana angalau wawe wana utumizi bora, kwa sababu unakuta kwamba sahii hauna kazi na pia bei ya bidhaa iko juu
Na pia kuna familia ambazo zimeathirika kwa njia moja au nyingine, hakuna kazi na umaskini umezidi.
kabisa. So matarajio yangu ni kwamba ile pesa ambayo Mheshimiwa Raila amepromise wa Kenya itasaidia at least iwabebe familia kama hizo
Na si Raila Odinga tu ama muungano wa Azimio ambao umetoa ahadi nyingi. Muungano wa Kenya Kwanza vile vile unazunguka taifa zima kuzungumza na wananchi kwa kutoa ahadi zaidi. Ikiwa wana nafasi ya kutoa ahadi hizi, ina ishara kwamba zile ahadi lazima zitimizwe kwa kutumiwa kiwango fulani cha fedha. Mwanzo kabisa fedha hizo ambazo wanazizungumzia hazijazingatiwa katika bajeti iliyosomwa wiki iliyopita. Ikiwa watakuwa na hamu ya kufanya miradi tofauti kwa kutumia bilioni 50 kama anavyozungumza mara kwa mara naibu rais, bilioni 100 kwa vijana, kwa masoko na kadhalika. Fedha zile zitatoka wapi ikiwa hazijazingatiwa katika bajeti hii, na ikiwa zitatoka mahali, je, zitamuathiri zaidi Mkenya? Kwa sababu itakuwa ni lazima alipe kodi, lazima alipe ushuru.
kabisa kabisa.
Kama mchanganuzi wa masuala ya kiuchumi,
Bajeti ni a short term document ambayo it's futuristic, inaangazia maisha ya usoni, lakini ni short term. The long term document ambayo inatawala Kenya ni kitu tunaita Vision 2030. Pale ndio tunatoa ile medium term plans ya miaka 5. Alafu kwa hiyo medium term plans ndio tunatoa sasa bajeti ya mwaka. Kwa hivyo hata hiyo bajeti ambayo ndugu Ukur Yatani aliisoma wiki jana inatokana na malengo tulio nayo kitaifa Vision 2030, na inatokana na malengo tulio nayo kwa sasa ya miaka 5 ambayo ni Big Four agenda. Kwa hivyo kusema ya kwamba nitatupilia mbali, kwa sababu nimeona ya kwamba makamu wa rais anasema kwamba atatupilia mbali hiyo bajeti, ina maana kwamba basi atatupilia mpaka Vision 2030, na inakuwa ni ngumu kwa sababu tuko na kitu inaitwa rolling budget. Ndio unakuta kwamba mwaka jana ile ilikuwa kubwa zaidi ni education. Mwaka huu ile iko kubwa kabisa ni education. No. Mwaka jana ile iliyofuata ni health, mwaka huu inayofuata ni health. No. Kwa hivyo inakuwa ngumu kutupilia mbali. Kurudia kwa swali lako ya kwamba je, watatoa wapi pesa hiyo? Sasa hapa wajua umeniweka mahali mpaka ni comment on this bottom up thing.
bila shaka, kwa kuwa wewe ni mchanganuzi wa masuala,
Kusema ukweli, hakuna uwazi ambao tuko nao katika bottom up ambayo inaeleza kwamba je, ni jinsi gani tutafikia mwananchi wa kawaida. Kuna siasa nyingi kwamba tunataka kuangazia mama mboga, tunataka kuangazia bodaboda rider, lakini ukiangazia ni je, jinsi gani utafikia watu hawa ama jinsi gani utapata fedha ya kuwasaidia. Hatujaona hiyo. Kuna siasa tu. Yule ambaye alijaribu hii bottom up pale Indonesia ilikuwa ni Grameen Bank, na walijaribu kabla walete serikali, kwa sababu walikuwa wanasema kwamba we don't need the government, we only need small people coming together and moving together. Wakarealize kwamba competition was stiff na there was no regulation kwa sababu wame eliminate government. Wakarealize kwamba hawana soko za nje kwa sababu wame eliminate government. Wakarealize kwamba investment iko kidogo, na kwa hivyo hii bottom up haiwezi songa mbele Pasipo na serikali, kwa sababu what we need is a balanced approach to development.
Naam. Wacha sasa tumkaribishe Tony Mwite, yuko katika mji wa Laikipia, hususan katika kaunti ya Laikipia mjini Nanyuki. Tony Mwite, kwanza hisia zako kuhusiana na bajeti iliyosomwa, alafu pili mtazamo wako kulingana na ahadi ambazo zinatolewa kwa sasa hivi na wagombea urais hususan Raila Odinga na vile vile naibu William Ruto, naibu wa rais. Ahadi ambazo wameweza kutoa bila shaka hazijazingatiwa katika bajeti iliyosomwa, na hii bajeti tunasema ni bajeti ya mwaka 2022 na 2023. Bila shaka 2022 ifikapo Agosti tutakuwa na serikali nyingine. Je, ahadi ambazo wanatoa ikiwa hazijazingatiwa katika bajeti hii ambayo iliyosomwa, ahadi hizo zitatimizwa vipi na kitu gani kitafanyika ili yoyote ambaye atakuwa katika usukani aweze kutimiza ahadi ambazo zinatolewa kwa hivi sasa?
Yeah, asante Nimrod na asante kwa wageni wengine wako hapo studio. Nashukuru mkuu. Nadhani kwangu vile naona mwanasiasa lazima aongee, lazima aseme ile ambayo anataka kusema, lakini kusema ukweli sisi vile sisi tunaona serikali mpya inakuja na hii bajeti ambayo inasomwa ni ile serikali ambayo inaenda, na tunaona wanasiasa wanakuja na mbinu mpya, wanakuja na statements mpya, na ni ukweli sidhani ile budget ambayo imesomwa sijui kama italingana na zile promises ambazo wanasema na ile strategy ambayo wanataka kutumia. So shida hiyo ndio naona hapo ndo kutakuwa na shida. Budget imesomwa lakini serikali mpya inaingia. Je, wataweza kutimiza ile ambayo imesomwa na serikali hii ama watakuja na mbinu na mipango mpya?
Bwana Mwite, nashukuru umezungumzia swala hilo, lakini kwa mwananchi ambaye ni wa kawaida anafinyika kwa sasa hivi umemsikia mama fulani hapo akizungumza alipohojiwa mtaani pamoja na Gatete Njoroge akisema kwamba kuna bidhaa ambazo hata kuongezwa kwa shilingi 40 inakuwa ni kikwazo kwao. Kwa hivi sasa miungano hii ya kisiasa imedokeza kwamba inataka kufanya kitu fulani kitu fulani. Tuchukulie mfano Azimio One Kenya ikisema kwamba inataka kutoa 6,000 kwa familia ambazo zimeathirika na umaskini na kadhalika kila mwezi. Si pesa kidogo. Ukipiga hesabu kwa familia ambazo zimeathirika kwa kila mwaka itakuwa ni fedha nyingi. Ukiangalia upande wa Kenya Kwanza, naibu rais kazungumzia kutolewa kwa shilingi bilioni 50, mara nyingine bilioni 100 kwa malengo ya ujenzi ama ufanikishaji wa biashara ndogo ndogo na kadhalika. Ikiwa hilo litafanyika, ni kumaanisha kwamba zile fedha lazima zitoke kwengineko. Ama ikiwa zitatoka katika bajeti hii, ni kumaanisha kwamba kwa miradi ambayo bajeti iliyosomwa na Ukur Yatani waziri, ni kwamba lazima fedha zitoke katika sekta fulani kuelekezwa kwa sekta ambayo serikali iliyoingia inaona ndio bora zaidi. Je, huoni kutakuwa na athari hapo katika kufanikisha miradi hii? Na pili, ikiwa fedha zitalazimika zitoke sehemu fulani, zitamwangamiza vipi zaidi Mkenya kwa kulipa ushuru ama kulipa kodi zaidi kwa serikali?
Wazungu wanasema we are caught between a rock and a hard place. Yule ambaye sasa kiongozi ataingia atajikuta mahali pagumu sana, kwa sababu tukitumia ile mbinu tumekuwa tukitumia, ile mfano, ile model tumekuwa tukitumia, ni ukweli sasa pesa lazima zitoke upande ushuru, lakini sasa mwananchi mwenyewe hana pesa ya kuongezea, yeye mwenyewe analia, analalamika. Tumeona mama hapo akilia. So kwangu vile mi naona sasa kama mshauri wa upande wa uchumi, ni lazima tutafute mfano mpya, lazima tutafute model mpya. Ile model ambayo tumekuwa tukitumia, kwangu shida ni model, si hata zile promises wanasiasa not those promises they are making, lakini ile model tunatumia pengine ndio inatuangusha. Na sasa lazima tufikirie, tuwe na mawazo mpya, fikira mpya, tuwe na model nyingine mpya ambao itaweza kutatua zile shida ambazo tuko nazo leo, kwa sababu tukiendelea na ile njia ambayo tunaendelea, tutajikuta hapa hapa.
Naam. Naam.
Budget ya next year itasomwa na hapa hapa tutajikuta tena.
Naam, asante.
Haya, wacha ni yes.
Kwa kifupi tu, endelea kwa kifupi.
Haya, unajua wengi wameongea iko jangwa la corona.
Naam.
Haya, ndio tunaona nchi kama Sri Lanka pia kuna utata imeanza pale. Nchi ya China saa hizi Shanghai imefungwa sasa, leo nadhani siku ya 12. So hata tukiendelea na hizi mipango lazima tuone ile barabara ambayo tunaelekea na ile njia ambayo tunaelekea bado huko kuna shida. So hizo mipango ambazo tunapangia wa leo Mimi sioni kama hata kama waziri alikuwa na the best intentions, sioni ni kama tutaweza kufanikiwa na zile mpango ambazo wametaja.
Naam. Naam. Bila shaka Tony Mwite, asante sana. Tutarejea kwako unieleze, manake umesema kuhusu mfumo ama model ambao unapendekeza uwe pengine bora zaidi. Najua wewe katika miaka yako yote ya kuwa mchanganuzi na mwana uchumi umewahi kufanya kazi na vyama tofauti vya kisiasa kuweza kuandika manifesto, kupiga chapa na kupiga msasa. Utueleze vyama vya kisiasa huwa vinazingatia nini wakati vinapozungumza kuhusiana na kukwamua uchumi kwa manufaa ya mwananchi. Hata hivyo, hapa studioni tunaye mgeni mwingine ameweza kuwasili, Profesa Hezron Mogambi, karibu sana katika studio zetu. Nafikiri tutakuwa tunazungumza kwako wewe tukiangalia masuala ya kisiasa. Je, umuhimu gani basi kutoa ahadi hizi ikiwa hakuna fedha za kuweza kutimiza ahadi hizi, na ikiwa fedha zile zitakuja basi baadaye zimkandamize mwananchi? Tarejea hivi punde, tunakwenda mapumzikoni kidogo, siondoke hapo ulipo, mjadala wetu ndio unaanza kuchacha.